Naitwa Esupati Abraham Materu, naishi hapa Kimandolu Arusha, lakini nafanya kazi kama muuguzi katika kampuni ya Tanzanite One Mererani. Pia mimi ni mjasiriamali wa Solar Sister kwa miaka 3 sasa. Mwanga ni muhimu sana kwa vituo vyetu vya afya kwa sababu sehemu nyingi hazina umeme, hasa vijijini. Niliwahi kufanya kazi Babati vijijini na watu walikuwa wanaumwa, ilitokea kipindupindu. Kwa hiyo nilikwenda kufanya kazi kule na umeme hakuna. Kwa hiyo wakati mwingine mafuta taa yakiisha, kabla sijanunua inakuwa shida usiku kufanya kazi. Tunapowatibu wagonjwa wenye kipindupindu, tunawawekea drip kwa sababu wameharisha sana. Inatakiwa kuwa na mwanga kwa ajili ya kuwawekea kwenye mishipa. Kwa hiyo tunahitaji mwanga mkali. Ingekuwa kuna sola miaka hiyo ya nyuma, tungeweza kuokoa maisha ya watu wengi, lakini ilikuwa shida na tulikuwa tunatumia mafuta ya taa na wakati mwingine ni shida. Kwa hiyo natamani tungekuwa na sola wakati huo. Nimekuwa nafanya kazi katika kampuni ya Tanzanite One kwa miaka 8 sasa. Umeme upo kazini. Katika Tanzania sasa hivi umeme umekuwa ukikatika mara kwa mara na unaweza kuwapo kwa masaa 10 tu au masaa 12. Masaa mengine hakuna umeme. Kwa hiyo kwa kampuni yetu tunatumia jenereta, lakini kwa sehemu zingine kama majumbani wengine wanatumia vibatari au taa za chemli, lakini kwa wengine wanatumia sola. Ninaweza kusema kwamba mwanga wa mafuta ya taa ni mdogo ukilinganisha na mwanga wa sola. Kwa hiyo mwanga wa sola ni mkubwa kama umeme, na ndio maana tunafanya bidii kuwatangazia watu habari ya sola kwa sababu ni inaleta mwanga mbadala kuliko vibatari na chemli. Kwa hiyo ningetamani kwamba kila hospitali kama hakuna umeme iwekwe sola. Kama ningeambiwa nishauri serikali, ningeshauri kwamba sehemu ambayo haina umeme ingewekwa sola. Inasaidia kuweka mwanga katika mazingira ya jamii.